Dharra ni tabu kwa maana ya maradhi, sawa eh? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hivyo mnadhania mtaingia peponi na nyinyi hamjapata tabu kama hiyo ambayo kwamba, au mfano akija kujieni mfano wa kile ambacho kwamba kiliwajia wale waliotangulia kabla yenu, walikutwa na tabu, yani ufakiri na dhara na maradhi, wazuzilu na wakatikiswa, mpaka akhiri aya hiyo. Ndio maana yake. Vipi utaifasiri aya hiyo hivyo? Tazama aya zinazofuata katika Suratul Hajj aya 28. Hii ndio itakupa maana ya albasa kule, itakupa maana ya albasa. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu wa hija, wanakwenda hija wale ambao kwamba wanachinja wanyama, anasema liyashhadu manafia lahum, ili wayahudhurie, wayashuhudie, wawepo katika nini, manufaa, mambo yao ambayo kwamba wanapatia manufaa yao. Wayadhkuru sma Allahi, na wamtaji Mwenyezi Mungu, fi ayami maalumatin, katika siku maalum zenye kufahamika, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa sababu ya riziki aliyowapa ya wanyama. Fakulu minha, fakulu minha, basi kuleni. Baada ya kuleni nini? Wa at'imu albaisa alfaqira, albaisa alfaqira, na walisheni waliokuwa na hali mbaya, masikini, mafakiri. Albuus, sawa eh? Albasa maana nini? Ufakiri, hali mbaya, ufakiri. Kwa hivyo mtihani ambao kwamba Mwenyezi Mungu anauzungumzia katika aya hile, am hasibtum, kwamba mtapewa mtihani hiyo au nyinyi mnadhania kwamba mtaingia peponi bila kuja tabu. Tabu yenyewe nini hii? Albasa, ufakiri, shekhe. Sio kwamba maana yake hapa panathibitisha kwamba utakuja utume, sio maana yake. Ufakiri ambao kwamba unampata kila mtu, sawa eh? Hiyo moja. Halafu kumetajwa kitu gani chingine? Adharra ni maradhi. Tazama aya nyingine ya Qur'an inapokufasiria maana yake. Aya nyingine inasema wa Ayyuba idh nada rabbahu anni masani yadhurru, anni masani yadhurru, kwamba mimi nimepatwa na tabu, nimepatwa na dhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mbora wenye kurehemu. Dhara ni kitu gani? Maradhi, ndio ile wa dharra, maradhi. Kwa hivyo adharra ni maradhi, albasa ni ufakiri, shekhe. Ndio mitihani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikusudia kutupa katika aya hile, kwamba mnadhania kwamba ninyi mtaingia peponi bila kupita katika misukosuko kama hiyo. Haijahusiana kabisa na swala la utume. Na aya kiufupi hile wa kana nasu, ambayo kwamba imalizikia wallahu yahdi man yashau ila siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye katika njia iliyonyooka. Haijahusiana kamwe na suala la kwamba sirata mustaqim ni kuja kwa mitume, bali aya hile katika Suratul Fatiha haikufasiriwa ni sirata mustaqim, na katika aya iliyotupa pia haikufasiriwa, imefasiriwa katika aya nyingine nilizokupa jana. Nafikiri umefahamu. Na halikadhalika aya uliyofungamanisha wewe ni kosa la kiminhaji, haikubaliki kwa sababu albasa maana yake ni ufakiri na dharra maana yake ni maradhi, ambayo kwamba namjia kila mtu, haijahusiana na suala kabisa la utume kwa nyuma wala mbele, kwa mbali wala karibu. Aya nyingine ambazo kwamba zimekuja kufasiri hiyo aya Sheikh iliyotupa, nafikiri hukuifahamu eh? Leo msisahau kwamba namzungumzia huyu shekhe katika aya yake au katika aya aloitoa kuthibitisha kwamba ile ihdina siratal mustaqima maana yake utume unaendelea. Alitumia aya nyingine kuthibitisha hilo ambayo kwamba inasema kana nnasu ummatan wahida fabatha Allahu an-nabiyina mubashirina mundhirin ila akhir al-aya, ambayo kwamba inamalizia wallahu yahdi man yashaa ila siratal mustaqim. Tumemthibitishia kwamba aya hiyo haina maana hiyo wala haijaifasiri hile, hazikufasiriana, bali tafsiri ya ihdina siratal mustaqima ni kama tulivyompa jana. Na aya ya pili yake yenye kusema am hasibtum an tadkhulul janna ila akhir, pia haijaifasiri wala haifungamanishwi kimaana Na aya yenye kusema kana nnasu ummatan wahida, ni aya mbili tofauti. Hapo wewe ukitaka kufanya kitu kimoja, tafuta munasaba wa kwa nini aya hii ikawekwa baada ya hii, huo unaitwa munasaba. Ama kufasiri aya na aya inaweza ikawa iko mbali ndio imefasiri. Niliyokupa hapo ni mfano wa kutufahamisha alba'sa'u ni kitu gani na aldharra'u ni kitu gani. Alba'sa'u ni ufakiri, na hivyo ndio maulama walifasiri, sio nafasiri mie. Na aldharra ni kitu gani? Alba'sa'u ni fakiri na aldharra ni maradhi. Hakuna uhusiano kabisa na masala ya utume. Sasa ukitaka kuzijua aya hizo vile vile soma aya hizi. Aya yenye kusema am in yamsaskum qarhun faqad massa alqawmu qarhun mithlu, kama tabu matatizo yatakupateni misukosuko mitihani, basi na halikadhalika hiyo imewapata kama hiyo watu ambao kwamba walikuwa kabla yenu nyinyi imewapata mfano hayo. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, na hayo ni masiku ambayo kwamba tunageuza geuza kuwapa watu, leo hawa kesho wale. Kwa nini? Waliya'lama Allahu alladhina amanu, ili Mwenyezi Mungu awajue nani walikuwa na imani, na anawajua lakini hapa ilmu adh-dhuhur, apate kuwadhihirisha tu kwenye imani. Wayattakhidha minkum shuhada, na apate kuwachukua wale ambao kwamba ni mashahidi. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalim. Ikaendelea halafu anafuata mbele hapo baada ya hiyo kaja katikati nyingine, alafu kaja aya yenye kusema am hasibtum an tadkhulul jannata, au mnadhania kwamba mtaingia peponi, walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Hivyo mnadhania kwamba mtaingia peponi ilhali Mwenyezi Mungu hajamjua nani ambaye kwamba amefanya jihadi, amesubiri, amepata tabu, na akajua wale ambao kwamba wamesubiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anazungumzia mitihani, misukosuko inayopata watu ambayo kwamba haihusiani na masala ya utume. Aya nyingine ambayo kwamba usisahau hapa sasa hivi na kufasiria gani na kupa mfungamano wa aya am hasibtum an tadkhulul janna, ambayo kwamba wewe ulifungamanisha wrongly na aya yenye kusema kana nas ummatan wahida, watu walikuwa umma mmoja. Halafu baada hapo ukaunganisha na aya ya sura al-Fatiha, wallahu ihdina siratal mustaqim, ambayo yote ni wrong. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Sawa eh? Mnadhania kwamba mtaachwa tu hivi hivi ilhali Mwenyezi Mungu bado hajamjua nani ambaye kwamba kafanya juhudi, kafanya jihadi miongoni mwenu, na wala hakuchukua wali, mlinzi, kipenzi, rafiki, mwenza mwingine asiye kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Na Mwenyezi Mungu anajua, ana habari, ni mwenye kujua na mwenye kuona yote ambayo mnayatenda. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu ayutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Alif Lam Mim, watu nadhania wataachwa kwa kusema kwamba wameamini wasipewe mitihani. Tumewapa mitihani wale ambao kwamba walikuwa kabla yao, basi Mwenyezi Mungu atajua nani nani ambaye kwamba ameamini sawa sawa na nani ambaye kwamba ni waongo. Kwa hivyo kifupi ni kwamba pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba am hasibtum an tadkhulul janna, mnadhania kwamba mtaingia peponi ilhali haujakujieni mfano wa wale waliotangulia. Hapa wewe ulitoa ushahidi kwamba waliotangulia walikuwa wanafanya maasi, wana acha mafunzo ya dini na sharia, ndio Mungu akatoa mitume. Hilo sio kusudio hapa kabisa, sio kusudio la hapa aslan katika aya hii. Na ushahidi wake shekhe katika hiyo aya, kama walifikiria vizuri, ni kwamba Mwenyezi Mungu anamalizia kusema hivi, hatta yaqula rasulu, Mpaka mtume husema walladhina amanu, baada ya kutiwa mikiki na mitihani, mpaka mtume husema na wale walioamini, nusura ya Mwenyezi Mungu itakuwa lini? Sasa lau ilikuwa kwamba hapa inakusudiwa kwamba watakuja mitume, ndio sababu yenyewe kwamba hii mfano wa waliotufika, mfano wa uliowafika walio kabla yetu ni kwamba wao walifanya maasi halafu kaleta mitume. Sasa mtume kuna haja gani tena mtume hapa kusema hivyo kwamba nusura ya Mwenyezi Mungu itakuwa lini? Itakuwaje mtume aseme hivyo? Haiwezekani kwa mtume aseme hivyo, kwa sababu yeye kama ni mtume anajua kama mtume mwingine itakuja, anajua. Lakini hapa ilikuwa ni mitihani ya kidunia inayopata viumbe, ni mitihani ya dunia inayopata viumbe, na viumbe vyote vinapata mitihani hata wakiwa ni manabii. Kwa hivyo, kwa mukhtasar ni kwamba aya ambayo kama umetolea hoja jana au katika siku yako ya kwanza, basi aya hiyo si kwa mbali wala si kwa karibu, imemaanisha kwamba kutakuja utume. Lakini Mwenyezi Mungu anachozungumzia katika aya ya kwanza ni kwamba watu walikhtalifiana, ambao kwamba mwanzo walikuwa mmoja, walikuwa na imani, badala yake wengine wakaacha imani, ndio kukhtalifiana kwenyewe. Mwenyezi Mungu akatoa mitume, sawa, wengine wako walikubali kuifuata, wengine hawakuifuata. Hicho ndio ambacho kwamba kinazungumziwa katika dini. Na aya yenye kufuata ambayo kwamba inasema kwamba hivyo mnadhania kwamba mtaingia peponi, haijahusiana kitafsiri na aya iliyo kabla yake, bali imehusiana na aya hizi ambazo kwamba nimekusomea hapa, kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba watu wote katika dunia watapata mitihani, sawa? Na ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsi min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin, kwamba tutakupeni mtihani ya hofu, ya upungufu wa mali na watu, wengine wafasiri hapa kwa maana watoto, thamarati tunafasiri kwa maana watoto na matunda, lakini wengine wafasiri matunda yenyewe kwa maana watoto. Wabashiri sabirin, wape habari njema watakaosubiri. Hii ndio mitihani ambayo inazungumzwa hapo. Am hasibtum an tadkhulul janna, mitihani hii shekhe inazungumziwa ambayo kwamba itamkuta kila mtu katika mgongo wa ardhi. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema walanabluwannakum, tutakupeni mitihani nyinyi, hata na'lama almujahidina, mpaka tuwajue nani wanafanya jihadi, minkum, katika nyinyi, wasabirina, wenye subira. Na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema, kuna hadithi inasema kwamba sahaba anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ashaddu nnasi balaan, ni watu gani ambao kwamba wanapata mitihani mizito zaidi? Qala, akasema al-anbiya'u, ni mitume, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha kila mtu kadiri mtu anavyokuwa na imani kubwa, yani aliyokuwa bora anafuata aliyokuwa bora, hivyo hivyo. Yubtala al-abdu ala hasab dinihi, mja atafanywa mtihani kwa mujibu wa dini yake ilivyo. Fama yabrahu bilabdi hatta yamshi ala al-ardi wama alayhi khati'a, mja mwema ataendelea kupata mitihani, mitihani ile inamkosha, inamtakasa, basi ataendelea kupata mitihani mja we haimwachii mpaka atakuwa anakwenda katika ardhi hana kosa, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ile mitihani kazi yake ni kukusafisha, sawa? Hata ukiona mtu mwema basi kwamba hana makosa. Kaipokea Ibn Hibban, na katika riwaya al-Imam Ahmed alipoulizwa anasema yubtala al-abdu ala qadri dinihi dhaka fa in kana sulb ad-din ibtuli ala qadri dhalika, mtu anapewa mtihani kwa mujibu wa dini yake ilivyo. Akiwa yeye ni mzito katika dini yake, basi kadiri na mtihani wake unakuwa mzito.